Mchezo kati ya AZAM na Simba, wenyewe wakiita Mzizima Dabi, unakwenda kuchezeka katika dimba la Azam Complex pale Chamazi, ikiwa ni mwendelezo wa mfululizo za mechi za Ligi Kuu ya Tanzania NBC Premier League, huku Simba wakitamani kuendelea kukusanya pointi ili kuendelea kupunguza tofauti ya pointi iliyopo kati ya wao na vinara wa Ligi Kuu ya NBC klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Sasa kuelekea katika mchezo huo, tumemtafuta afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally na kufanya naye mahojiano kumuuliza namna ambavyo wamejiandaa kuwakabili AZAM FC, lakini ana maneno gani ya kuambia mashabiki wa klabu ya Simba kuelekea katika mchezo huo ambao utachezeka pale katika dimba la Azam Complex Chamazi.
Ya mashabiki wa Simba kwanza tunawashukuru sana hadi kufika nyakati hii tukiwa bega kwa bega katika nyakati zote za furaha na huzuni, lakini kazi imesalia ndogo na ni muhimu tukaimaliza kwa pamoja na kwa nguvu ile ile. Tuna kazi dhidi ya AZAM FC pale Azam Complex Chamazi. Niwaambie tu mashabiki wa Simba ya kwamba tupo ugenini, lakini kiuhalisia tunapaswa kuwa nyumbani hiyo siku ya kesho, kwa sababu haiwezekani hata kidogo tukazidiwa mashabiki na AZAM FC, kwa sababu mashabiki wengi wa AZAM FC ni mashabiki wa Simba ambao wameamua kusaliti chama. Kwa hiyo twendeni Azam Complex pale tukauteke uwanja wa Azam Complex, tukahanikize, tukashangilie kwa nguvu. Na uzuri wa Azam Complex, ukipiga kelele unaitika uwanja mzima. Kwa hiyo tukipiga waamini macho yao pale, uwanja mzima unaitika. Tukipiga na sikia kelele mnyama anafanya yake, uwanja mzima unaitika. Kwa hiyo tukutane pale kwa ajili ya kufurahia jambo kubwa hilo. Ni mechi kubwa na ni mechi nzuri. Msimu uliopita, kwa maana msimu jana, mechi zote mbili nyumbani na ugenini hatukumfunga AZAM FC, lakini msimu huu mechi ya kwanza kwetu hapa Benjamin Mkapa tumemnyoa AZAM FC. Tunakwenda kumnyoa tena nyumbani kwao pale pale Azam Complex Chamazi. Kwa hiyo tukutane mashabiki wa Simba tukafanya jambo letu. Baada hapo sasa safari itakuwa ni kuelekea Mwanza kwa ajili ya kwenda kumfuata Geita Gold FC, na yenyewe ni mechi ngumu kwa sababu Geita mechi kama tano ngapi hivi za mwisho hizi ameamka, amekuwa moto kweli kweli. Kwa hiyo twenzetuni tukamalizane na Geita. Baada ya hapo sasa tunaanza kujiandaa na nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Hata sisi pia tunazihitaji hizo alama tatu, kwa sababu kampeni yetu ni kushinda michezo yetu yote nane ambayo imesalia. Kwa hiyo AZAM amekuja kwenye nyakati ambazo tupo kwenye mwendelezo wa kampeni yetu. Ni mechi ngumu kwa sababu pamoja na yote ambayo yanaendelea kwa AZAM FC, lakini huwezi kuwachukulia poa, huwezi kuwa underrated. Wana wachezaji wa viwango vya juu sana. Hii leo huwezi kumchukulia poa mtu kama Rogers Kola, huwezi kumchukulia poa mtu kama Katema, mtu kama Kangwa. Ni wachezaji wa quality ya juu sana. Ni vile tu wanapitia nyakati ngumu kwenye mpira wa miguu, lakini ni standard players wa kucheza Premier League. Lakini wanakutana na Simba ambaye ana uhitaji sana vile vile wa alama tatu kwa sababu ya mwendelezo wa kampeni yetu wa kushinda kila mechi ambayo iko mbele yetu. Ni mchezo mgumu, lakini hakuna namna. Simba tupo kwenye ubora wetu hivi sasa, na hii ndo bahati mbaya nyingine pia ambayo AZAM wanakwenda kukutana nayo. Wanakutana na Simba ambayo ni ya moto, Simba ambayo kila mechi bao, Simba ambayo Kibu anafunga, Boko anafunga, yani hatari.